Mbona makuta ni za kidogo, uzisha tu partie moya. Njo nikauzisha tu ile partie moya na nikaona mkono wa Bwana. Tena niko na moyo shukurani kuona nilikuwaka voyage kule kwa mama natoka Lugushwa, banapatembea siku mbili, lakini mi nilipatoka nilikuwa mdhaifu sana, lakini nilifika hapa kusiku moya na niko shukuru Mungu sana. Niliaidia Mungu kama akinibariki kazi ndampa mbuzi. Kuona niko na hii mbuzi ndamshukuru, nasema merci sana.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na mwa shukrani sana mbele ya Mungu wa Yesu ni jibu. Nilifika hapa sikuyua hata kisi nilifika hapa. Mama, Mungu akubariki kuona natufundisha roho ya upendo. Kama Mungu alikuandikia 80 ans, aongeze ingine 30 ans. Juu roho ya upendo natufundishaka vraiment sio mata sema mama Yesu ni jibu hana roho ya upendo. Ba mama roho ya Yesu ni jibu biko roho ya upendo. Nilikuya manake sio nilikuwa mpaka motari akena ananiambia nilamuke yako, nikamwambia baba sina nguvu. Motari mwalinileta. Nilitoka kunyumba depuis jana usiku juu kuna kwa dada mwa ni mtoto wa mangu mloko. Alizala mtoto sasa ule mtoto kosa anakuwa mchawi. Sasa seka alikula mama wapi kule ma misisi akakia na mkimbizia huko. So ule mtoto bakakia nisalimia bandugu yangu bakamuleta kwangu. Sasa nilikuwa mokopa sana. Nikasema jana mulete mtoto kwangu. So tusamia alitufata. Ule mtoto Roma kenda ananiambia ambia akufundike. Ingine roho ananiambia hapana. Kisha ya mwisho akamwambia akufundike tu, masuko mtu wa Mungu atakufanya nini? Akanifundika. Sasa nimaliza nifundika. Kucha nikaanza sikia hii kifukutu ya mbaya sana inakuya inaanzia hapa hivi inakuya huku inakuya mubaya. Mimi nasikia mwili yote nachoka. Mimi nasikia mimi nataka kufa. Nikaambia ba mwangu nikasema siku mimi nagonjwa, mimi naregea, msinibebe ingine fasi. Mbele munibebe kwa hospitali, munanibeba kwanza ku Yesu ni jibu. Antuka ba mwangu banayuaka ku Yesu ni jibu ndio hospitali ya kwanza. Mwa ile usiku nikagonjwa sana. Nikamwambia bwanangu mimi nagonjwa lakini sitaenda kwa hospitali, ndenda ku Yesu ni jibu. Ilikuwa dimanche. Ilikuwa mume. Tukakuya tukaingia. Sasa nikuyaka nikakia nikekala pale vile pale nyuma kwa wagonjwa. Antuka sikukuwa na nguvu. Sa antuka kipindi ya sifa na maabudu ni kipindi ya nguvu sana, tusikuwa na ineglige. Mule njo Mungu anapitiaka. Ile siku nikaingia pale nikaanza nilikuya yote sasa na nikalisha hivi mimi napenguka. Nikasema jana nilikuwa jiregeza na mimi na niko mtoto wa Mungu. Nikekala. Sasa niliona anasimama, nikashimama na mimi nikasema mbona magonjwa natani. Na nikacheza nikasikia cheza. Kasa hivi mimi napona. Makuta yote ilikuwa naleta nikende to. Sasa asante Mungu mimi napona. Sasa imani ya chini sasa tulitoka ema nikasikia mimi nafika nje kasikia ile hewa tena inarudi. Pale nirudie humu nikienda sina tena nguvu mababaliki. Kufika mababaliki mimi nafika mimi nakuja. Basi wakakuya wakanifanyia intervention au na tena kulikuwaka mkutano ya busubuhi. Nikakuwa nawaambia busubuhi munitoshe nini? Munitoshe katetela. Mimi nakuya humu. Mimi naomba sasa mimi naona sifa mabudu inaisha narudi. Mungu akanisaidia nikapona. Mimi nafika munyumba ile siku. Nyingine diare tapika ema nikasema bia hivi. Kwanza bwanangu akakatala. Sitakulipia kuona ulienda kwa hospitali ya Kadutu. Ulienda fani Kadutu. Pia banduku nilikuwa nashindwa ngisha kufika huko. Basi muishi tu Mungu akanisaidia kalipa. Mimi natoka mtoto mwingine akagonjwa.
Anamaliza une semaine et demie anatoka na mwingine na akagonjwa. Kasema ya nguvu hivi. Nikatumanisha ule mtoto. Kasema, nikamwambia myombaki, wende ambia Lili kama nakula watu, kana kula watu hata tukula, atakufa, ndamwombea Mungu wetu atamuua. Après 3 jours basi mtoto akatoka akapona. Tukabaki. Mimi na afia wangu juu dadangu alienda misisi akanachia batoto, mimi nabachungaka. Kweli kupitia wale watoto mimi nabarikiwa sana. Nilikuwa maisha ya chini chini. Mungu akanisaidia akanipatia makuta. Ule fie wangu juu atakia mudiskite. Akanambia mama usiite mama. Kasacha tu tumuite, si ni mamako. Ayue tu asa acha. Ataambia mama Lili kisha uone vinakuwa vya mbaya. Basi bakanishauria mfamie nikamuita. Kumuita akenda kwabo ile mamake nole mulozi njo akenda kwake. Anda mulomba telefoni. Ema sasa nisikie bananita mama Lili rwe kagonga kasa mimi naingiliwa. Kabaki akasema ma 20h njo ndakuwa njo tamuita. Sele na 20h juste akaleta telefone tukaongea. Tunamaliza ongea ema pale pale nikasikia tena ile kifukutu ya mubaya inanikuya jana usiku. Ema kasa tena mimi nasikia hai. Nikalala make siko bien, bukakucha siko bien. Nikatoka kunyumba siwe nilitoka kwa nikafika Nyawera nikakamata gari. Mimi nafika hapa nakamata moto siwe nilifika hapa. Kweli Mungu asifiwe. Nikaikala pale vile. Hata kuikala sikukuwa naweza mpaka nilale. Nikasikia tu kanambia simama tu ende hivi. Ema mimi naenda. Na njoo sio kwa niliendelea na njoo nikienda lote. Njoo iko saba kanza niombea kaa kule nyuma mimi sio kweniko. Tena nikalala. Sasa sifa na maabudu. Ba mama bakanambia, dada lamuka msifa na maabudu sama Mungu anaweza kukumbuka. Ba mama tusikuwe na kuwa na kiburi na tusikuwe na kuazika. Atoko mimba, atona gonjwa. Unasikia tu wenzako nasema sawa. Ukiona abiendeke, juu nikaona watu wananikimbia mumacho, mimi natanguka, nikashuka tena polepole nikalala. Nikaenda sema Mungu, make mimi nataka kufa hivi. Piko aye Mungu na mimi nikumbuke. Ndio sasa nilisikia hii nguvu. Nikasimama ngo kwa nipime. Nikasikia miguu ikakamata, nikacheza, nikasikia na njoo mimi niendelee. Nikasema asante Mungu. Mungu wa Yesu ni jibu ni mwema sana. Samu asingekuya hapa ningekufa njoo. Me Mungu asifiwe, mimi namshukuru sana. Mungu mwaleta kazi hapa vraiment. Ni wa mzuri sana. Merci beaucoup.